Speaking at a funeral in Gichugu, Kirinyaga County, opposition leaders continued to criticize President William Ruto's administration, insisting that the country is headed in the wrong direction.
Eulogy of my dear.
Wiper leader Kalonzo Musyoka and DAP-K leader Eugene Wamalwa harshly criticized Raila Odinga for focusing on the Adani deal instead of using the opportunity he got through the broad-based government to advocate for Kenyans, especially victims of police brutality.
Mambo ya kuchukuliwa uwanja wetu wa Jomo Kenyatta International Airport, hiyo ni historia. Wasijaribu tena, hata kama ni ushawishi wa Raila, wasijaribu kuleta hayo maneno because that is a done deal.
I thought the Honorable Raila Odinga would be fighting for justice, for compensation for the young lives that were lost, for accountability. Hakuna askari hata mmoja ameshikwa. Badala atetee hayo, Bwana Raila anakuja kutetea Adani bwana.
Kalonzo also criticized the government for imposing housing levies on Kenyans, fully aware that most citizens will not benefit from the houses once they are completed.
Lakini kulazimishwa mambo ya affordable housing kwa nguvu, mwalimu ambaye ako Kianyaga anatozwa ushuru wa kujenga nyumba ambayo hataikalia and they have no hope. Haya maneno tunasema these are issues we'll be dealing with kama the government in waiting. Sisi tutafanya hiyo maneno na kusema we will not accept housing tax.
Regarding incidents of abduction, shootings and extrajudicial killings carried out by the police, Wamalwa had this to say.
Na ni lazima tukosoe serikali hii pahala wamepoteza mwelekeo. Wakianza kuua Wakenya wakiholela, vijana wadogo wanatekwa nyara, wanauawa, wanapigwa risasi hadharani Nairobi, tukiona kwa macho yetu. Tuwasema hatutakubali. Na sio tu watoto wetu ama wananchi, hata mapadri wetu. Father akiwa hapa amepoteza wenzake wawili. Father Alois Bett aliuawa kinyama kabisa. Father John Maina, a colleague wa father wetu hapa, alipatikana pia ameuawa kinyama kabisa. Mwezi unaisha hadi sasa serikali haituambii mapadri wetu waliuawa na nani na ni kwa nini.
Before attending the funeral, Kalonzo and his entourage toured the county and spoke to residents, urging the youth to obtain national ID cards in order to help support the Ruto one-term campaign.
Na tena vijana nawaomba, kama hujajiandikisha kitambulisho saa hii napeana bure. Chukua kitambulisho wakati ya kura ikifika, huwezi sema one time kama huna kura.
Tutaungana na watu wa kule Ukambani, wale wa Pwani, wale wa Western, wale Kisii, tuhakikishe Kasongo ni one, one. Hiyo ndio sababu itafanya mambo ya ufisadi iishe Kenya. Sawa sawa.
Busara Naman, K24 TV.